Ninalielekeza Baraza la Madiwani kusimamia ulipaji wa deni la mkopo ya waheshimiwa madiwani ambalo ni shilingi milioni 229 na 4,566, fedha ambazo zilikopwa kutoka kwenye benki ya NMB na CRDB. Ninatoa agizo hili kwani makato ya mikopo hiyo yalikatwa kwenye posho za wahusika, lakini halmashauri haikuwakilisha mapato hayo. Saba, ninalielekeza Baraza la Madiwani kusimamia matumizi na kuandaa mpango wa ulipaji wa mkopo wa Tanzania shillings bilioni 1 uliotolewa na Wizara ya Ardhi kwa ajili ya mradi wa kupanga, kupima na kumilikisha ardhi katika halmashauri ya wilaya ya Rorya. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, ninaagiza watumishi wote waliosababisha hoja za ukaguzi wachukuliwe hatua stahiki za kisheria kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia nitumie fursa hii niwapongeze waheshimiwa madiwani kwa kusimamia ukusanyaji wa mapato ya ndani, kwani hadi kufikia tarehe 31 mwezi Mei 2024 halmashauri yenu ilikuwa imekusanya kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 549 930 elfu 499 kati ya lengo la T shillings bilioni 1 590 elfu, 590 milioni 456 elfu bila senti. Kwa hiyo hadi sasa mmefikia asilimia 97.4 kwa tarehe hii. Hongereni sana. Ni imani yangu kuwa mmejipanga na kujizatiti vilivyo kiasi kwamba itakapofika tarehe 30 Juni basi mtakuwa mmefikia asilimia 100 na kuvuka. Hongereni sana. Sasa baada ya kuyasema hayo, niwatakie kila laheri katika utekelezaji wa maelekezo na maazimio yote yaliyofikiwa kwenye baraza letu la leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Utaendelea kutusaidia kwenye kila robo. Taarifa hizi za hoja, huwa tuna vikao vyetu, tuna vikao vile vya mkuu wa wilaya vya kila mwezi. Sasa kila robo hii taarifa ya hoja zifike kwenye kikao changu cha kamati ya usalama. Hii itatusaidia kwa sababu kama kuna sehemu kuna mtu ambaye kwenye namna yoyote anataka kutusababishia hoja, huyo tutakuwa tuna uwezo wa kushughulika naye mapema. Kwa hiyo huu utaratibu utatuongezea tija na tusifichane, tutakuwa tunaambizana ukweli, na itakapofika kuna wakati tutakuwa tunaitana pia na mmoja mmoja kwamba badili mwenendo wako, ili kesho na kesho kutwa Rorya hatutaki kuwa na madoa ya hoja, na ili kwa umoja wetu, ushirikiano wetu, tuna uwezo wa kupunguza na kuondoa kabisa hizi hoja, na hili linawezekana. Lakini jambo lingine ambalo naamini tunakwenda kulisimamia ni katika kubuni vyanzo vipya vya mapato. Asilimia 77 ya wilaya ya Rorya ni ziwa. Kwa hiyo katika maeneo ambayo tutakwenda nayo kimkakati ni namna gani ambavyo tunaboresha na tunalinda vyanzo vilivyokuwepo, lakini lazima tufikirie na tutafakari kubuni vyanzo vipya vya mapato. Na moja ya maeneo ya kimkakati ambayo tunayaangalia, je, wataalamu mtafakari, Rorya tuna visiwa, tuna uwezo wa kuanzisha, kuratibu na kusimamia tukawa na mbuga za wanyama. Hili linawezekana. Kwa hiyo hili wataalamu tulibebe. Yako maeneo ambayo watu wanatoka kwenda sehemu moja kufanya utalii wa ndani. Sisi tulishawahi kukaa na wale wataalamu ambao wanasimamia hilo zoezi, tukitafuta kisiwa kimoja, wakaja wakafanya utafiti wao na wenyewe wanasema jambo hili linawezekana. Lakini vile vile tuangalie namna ambavyo tunavyogusa huko kwenye utalii wa fukwe, beach tourism itatuongezea nguvu. Rorya tuna visiwa vizuri, tuna maeneo mazuri ya ufukweni. Kwa hiyo kuna haja ya kuendelea pia kubuni vyanzo vipya vikubwa vinavyoendana na jiografia na uhitaji wa eneo letu. Kwa hiyo hili jambo kubwa tumebuni kuhusu na tumekuwa na hiyo stendi, na kesho tutakwenda hapo kwenda kuangalia, lakini tuendelee kubuni vyanzo vinavyoendana na mazingira na jiografia ya wilaya yetu hii ya Rorya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni imani yangu kwamba sisi katika wilaya ya Rorya kama unavyotuongoza hatutokuwa kamwe sehemu ya kuiangusha mkoa.
Salama na anapata huduma stahiki kulingana na sheria na taratibu zilizopo. Moja kati ya hotuba yako umeagiza baraza kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria na taratibu, lakini baraza pia litaendelea kuweka umakini na usimamizi na kudhibiti matumizi yasiyokuwa ya lazima na kushauriana vizuri kuhakikisha kwamba Rorya inaendelea kufanya vizuri. Umoja wetu huo ndio umetufikisha hapa kuleta mapinduzi ya huko nyuma, na sasa tunaendelea kuhakikisha kwamba tuna matunda tunayoyapata yanatusaidia sisi kujibu hoja zile za LAC pamoja na madeni ya nyuma ambayo tunadaiwa kama halmashauri. Tunaamini mwaka huu wa fedha tutakusanya na ziada, na ziada hiyo pia itaendelea kusaidia kupunguza na kumaliza baadhi ya madeni na hoja nyingi zitafutika. Tunapoondoka katika baraza hili la leo, niombe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema atuongoze, awaongoze wale wanaosafiri na sisi tunaobaki kwa namna moja ama nyingine tusafiri salama, na siku tukikutana tena jina la Bwana litaendelea kupewa sifa. Baada ya kusema hayo, niseme kikao maalum cha baraza kimeahirishwa.
Shukuru kwa namna ambavyo tumeendesha majadiliano yetu mpaka tumefikia hatua hii. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya management nikuhakikishie kwamba hoja zote pamoja na maelekezo ya mkaguzi yatazingatiwa na hoja zote zitajibiwa. Na kwa ujumla hoja nyingi ni za miaka ya nyuma. Kwa hiyo tutajitahidi pia pamoja na kuzijibu hizi hoja kuzingatia sana sheria, taratibu, kanuni na miongozo katika utekelezaji wa shughuli zetu za halmashauri ili kupunguza hoja au kuepuka kuzalisha hoja nyingi. Na lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja zinazohusiana na mapato, tumejitahidi sana kuziba mianya ile ya utoaji wa mapato, na pamoja na jitihada zingine, inapotokea tu dosari kwa mkusanyaji wa mapato au mtumishi yoyote yule, huwa tunachukua hatua za haraka sana Kuona yenyewe pia imetusaidia kutokuwa na hoja kwa mwaka wa fedha 22/23 na hatua ambazo tunaendelea nazo sasa hivi. Kwa hiyo endelee kuthibitishia baraza lako kwamba tutaendelea kufanya jitihada na zile ambazo tayari tumeshazifanya kuhakikisha kwamba hoja zote zinajibiwa, lakini kama nilivyoeleza, kuzingatia sheria, kanuni, miongozo na taratibu ili kuzuia au kuepukana na kutengeneza hoja. Baada ya kuwasema, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru, asante.